Kama unavyofahamu, kwa kipindi kirefu tumekuwa tukija na mambo mbalimbali ya kurahisisha ulipaji wa kodi kama ambavyo sheria inatulazimu kwamba tuhakikishe kwamba tunajenga uhiari wa ulipaji wa kodi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa sababu hiyo tumeanzisha program ambayo inamrahisishia mlipa kodi kuweza kutekeleza wajibu wake, na katika mwezi huu wa 9 tunayo kampeni mahususi ambayo inalenga kumhimiza mlipa kodi kulipa kodi zake kwa wakati, kwa utaratibu mzuri zaidi. Tuna kampeni ambayo inaitwa Mlango kwa Mlango. Tumekuwa tukiendesha katika miezi tofauti tofauti, lakini kwa mwezi wa 9 tumelenga mikoa kadhaa kwa sababu tunaenda kwa awamu, awamu kwa awamu. Kwa mwezi huu tuko mkoa wa Arusha, tuko mkoa wa Mtwara, tuko mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Kagera. Alafu kwa mkoa wa Dar es Salaam tutakuwa katika wilaya ya Ubungo kwa tarehe tofauti tofauti. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamfikia mlipa kodi mahali alipo kwenye biashara yake. Tunazungumza naye kuweza kumshauri kulipa kodi zake kwa wakati, kutambua wale ambao hawajasajiliwa waweze kusajiliwa, kutambua wale ambao wanastahili kuwa kwenye VAT waweze kusajiliwa, kutambua wale ambao wana mashine au lakini kwa bahati mbaya maybe hawazitumii vizuri, na wale wanatumia vizuri basi tunawapongeza, na wale ambao wanastahili kuwa na mashine lakini hawana, pia tunawashauri waweze kuzipata na kuweza kuzitumia katika utoaji wa risiti za kielektroniki. Lakini sambamba na hayo, ni wakati mzuri wa kuwasikiliza wafanyabiashara ili tuweze kuwatekelezea labda kuwahudumia vizuri zaidi kuliko ambavyo huenda siku za nyuma tunawahudumia. Sasa hilo linatuweka vizuri zaidi. Lakini sambamba na hiyo kampeni ambayo inafanyika katika hiyo mikoa minne mitano ambayo nimeitaja, pia tunaendelea kuwahimiza kutekeleza wajibu wao kwa namna mbalimbali, tukitambua kwamba huu mwezi wa 9 ni mwezi ambao wale wafanyabiashara wanaolipa kodi za makadirio ambazo zinalipwa kwa awamu, hii ni awamu ya tatu, ni robo ya tatu, kwa maana ya kwamba kulikuwa na robo ya kwanza mwezi Machi, robo ya pili ikawa mwezi wa 6, sasa mwezi wa 9 ni robo ya tatu. Na wafanyabiashara hao wanatakiwa waje walipe hizo kodi, na endapo wasipofanya hivyo sasa hivi mwezi wa 9 ukapita, watakumbwa na matatizo ya kulipa adhabu, riba, kwa sababu ile pesa ni ya serikali. So ukikaa nayo maana yake tunajua unaizungusha, unapoizungusha basi tunagawana hiyo faida unayoipata kutokana na kuzungusha pesa ya serikali. Kwa hiyo tusingependa wafikie huko, kwa sababu hiyo adhabu na riba sio sehemu ya makadirio ambayo tunategemea tukusanye mapato. Hapana, tunataka tukusanye kilicho chetu ambacho ni halisi. Kwa hiyo wajitokeze wafanye hivyo, lakini pia wasisubiri dakika za mwisho. Lakini jambo lingine ni kwamba kuna wale wanaomiliki majengo wanastahili na wenyewe kuleta kodi ya majengo mapema, kwa sababu wasipofanya hivyo baadaye utakumbana na mambo ya kuja mwishoni mwishoni. Na sasa hivi muda wa kulipa kodi ya majengo umebadilishwa kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Bunge hivi karibuni, ni Disemba mwishoni. Na sasa tutakuwa tusubiri kule, wanaweza kulipa sasa hivi kwa sababu viwango sasa hivi ni rafiki, shilingi 10,000 tu kwa nyumba ya kawaida, 50,000 kwa sakafu kwa nyumba ya ghorofa. Unaweza ukalipa kwa simu yako, huna haja ya kuhangaika hangaika sana. Lakini pamoja na hayo, kipindi kama hiki ambacho watu wanalipa kodi zao kwa awamu, wapo matapeli wanajitokeza. Naomba tuwatahadharishe wananchi wawe waangalifu. Matapeli wanawapigia simu wakijifanya wametoka TRA. Wanapopigiwa simu wajihadhari sana, na ikiwezekana watoe taarifa katika ofisi ya karibu iliyopo, au wanaweza kuwasiliana na sisi kupitia kituo cha huduma kwa wateja ambazo tunapatikana kwa namba za bure kabisa 0800 75 00 75, au namba nyingine ya bure ni 0800 78 00 78, au hata kwa WhatsApp. WhatsApp tena inakuwa vizuri zaidi. Unaweza kama mtu amekutumia ujumbe au unaweza kutumia ujumbe wenyewe kwenye WhatsApp yetu namba 0744 23 33 33. Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi sisi kuweza kuwasiliana na wewe na kuweza kutambua kwamba huyu ni tapeli au la. Lakini pamoja na haya mambo makubwa ambayo tunayafanya katika mwezi huu wa 9, ikiwemo kuelimisha na kuweza kuwafikia walipa kodi walipo, tunawakumbusha tu, tunakumbuka tarehe 6 mwezi wa 8 TRA ilizindua mfumo wa uwasilishaji wa ritani za kodi. Sasa mfumo huu ulipozinduliwa, kuna kipengele kinachohusu kodi za ajira. Katika kipengele hicho kinalazimu kila mwajiri anapowasilisha ritani za kodi za ajira TRA kuonyesha na TIN za wafanyakazi aliyowakata ile kodi. Sasa inalazimu kila mfanyakazi popote alipo nchi hii ambaye anapata mshahara aweze kuwasilisha tini yake kwa mwajiri wake, na tumetoa muda kuanzia mwezi wa 8 hadi mwezi wa 12. Kila mtu ambaye ameajiriwa aweze kuwasilisha tini yake kwa mwajiri. Na tumefanya utaratibu mwepesi sana hata wewe kuweza kupata tini. Kama tayari unayo iwasilishe. Kama huna lakini unacho kitambulisho cha NIDA, unayo namba ya NIDA, basi wewe unaingia tu kwenye tovuti yetu www.tra.go.tz. Unapoingia pale kuna sehemu inaonyesha online TIN registration. Unaingia pale, unajaza taarifa zako na namba yako ya NIDA au namba ya kitambulisho chako cha NIDA, na hatimaye utaweza kuona tini yako pale. Kitakachobaki ni wewe kufika katika ofisi zetu kuchukua nakala halisi ya tini yako iliyogongwa muhuri wa moto, uweze kuchukua kopi, ikabidhi na uhifadhi kopi yako. Kwa wale ambao wana leseni za udereva, tini mnazo tayari, huenda wengine walipopata leseni za udereva ile karatasi wakaitupa, wamesahau. Wewe njoo na leseni yako ya udereva TRA, tutakusaidia kupata tini yako. Kwa wale ambao uliwahi kufanya biashara una tini, tafadhali fika TRA tuweze kukusaidia upate tini yako. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukajisajili tini ikakataa, kwa sababu tayari jina lako linasoma kwamba una tini tayari. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo. Lakini kumbushia kwamba muda uliopo ni kati ya kutoa muda hadi tarehe 31 Disemba. Na watu wengine wanaweza kujiuliza, ikifika tarehe 31 Disemba kama sijatoa tini yangu itakuwaje? Ina maana Januari hutopata mshahara, ilikuwa ugomvi wako na mwajiri wako. Sisi wa kweli tumekuelimisha, tumekukumbusha, tumetoa muda wa kutosha na hakutakuwa na muda wa nyongeza. Cha msingi muda huu tuutumie vizuri kutekeleza hilo. Tumewekea njia rahisi kabisa kwa njia ya mtandao, hulazimiki kuja ofisini kutumia nauli yako, hapana. Lakini kiachia mbali hayo yote ambayo nimeyazungumza, tuna kodi yetu ya VAT ambayo huwa inakusanywa kila mwezi. Huwa ni tarehe 20 ya kila mwezi inakusanya kodi, inakuwa ni tarehe ya mwisho ya kukusanya kodi ya VAT ya mwezi uliopita. Na kwa mwezi huu tarehe 20 imeangukia Jumapili. Kwa hiyo tarehe ya mwisho itakuwa tarehe 21. Wale wa VAT tafadhalini jitokezeni na nyinyi mlipe kodi zenu za VAT kwa wakati, msisubiri tarehe ya mwisho, muda upo. Na leo tarehe 10, muda upo wa kutosha kuweza kufanya hivi, kuleta kodi ya VAT pamoja na return zake. Lakini kwa kumalizia, nitoe wito kwa wananchi popote walipo, mkumbuke kudai risiti katika kila manunuzi yenu ya bidhaa au huduma, kwa sababu risiti ndiyo inatuwezesha kupata hesabu halisi ya mauzo ya mfanyabiashara yanayoweza kukotoa kodi kwa haki. Lakini mfanyabiashara unahimizwa pia toa risiti kwa kila mauzo yako, kwa sababu risiti tulisha kutunza kumbukumbu sahihi ili usitozwe kodi zaidi, lakini pia usiipunje serikali. Lakini zaidi ya yote usikumbwe na kadhia ya kuweza kupigwa faini ambayo unajua kabisa pesa hiyo unahitaji kuendesha biashara yako. Kwa hiyo ukitekeleza wajibu wako utakuwa salama, lakini pia utatozwa kodi kwa usahihi.